Ingia kwa maswali yako. Ukiingia mambo mengi utaumia bure. Wewe unakuja kutuambia hapa Yesu alikuwa yuko hai, Muhammad alikufa, sio eh? Sasa kama maana yake nini? Hati kama kumtukuza nani? Yesu, sio eh? Yaani kama kufurahisha Wakristo. Kama Yesu yuko hai, amfuatani yuko hai. Wewe nikuulize tu swali la akili kwanza, mwalimu wangu hapa amenikumbusha Sheikh Salim. Kwani Ibilisi na Yesu nani amekuja mbele?
Wanashauriana wajibu vidini hapo.
Wanashauriana eh? Haya, nani amebaki mpaka sasa hivi? Kwa imani yake si Yesu kafa? Nani amebaki? Nani anafaa kufuatwa zaidi? Kama ni kuangalia walio hai, na hiyo ndio shida yako, basi mfuate Ibilisi.
Sasa kwa imani yangu
Ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Sijauliza kuokoka, nimekiri na Almayo, sijauliza wapi nasema uokoke.
Ndio hii
Nimeuliza hivi, nani alikwambia uwe Mkristo? Hiyo ndio nimeuliza.
Sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Joto imezidi.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Angalia Bwana Almayo. Almayo joto imezidi.
kidogo tu avaa koti, kidogo avaa koti.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Amesemaje?
Wema uliokufikia
Allah anamwambia wema umekufikia we Nabii Muhammad,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
imetoka kwa Allah.
na ubaya uliokufikia
Na ibaya uliofikia
umetoka nafsini mwako
umetoka nafsini mwako Muhammad
mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo,
Wewe mwenyewe umefanya hiyo mbaya moyoni mwako ukafanya hivyo. Alafu
nasi tumekupeleka kwa watu,
hebu soma mzuri,
tumekupeleka kwa watu
nasi tumekupeleka Nabii Muhammad sasa kwa watu akuwe mtume.
kuwa mtume.
Hebu angalieni huyu mtu ametuma namna gani. Mzuri imetokea kwa Allah, lakini mbaya iko moyoni mwake. Ikiwa mbaya iko moyoni mwake, alituma kwa ulimwengu. Ndio utasikia mtu nakataa nuru inakataa kwa giza. Hiyo ni mbaya zaidi yake. Imekuja kumzungumza Nabii Muhammad katika Qurani. Qurani ni ushuhuda ya Nabii Muhammad peke yake. Anajishuhudia hata wakati anasema nimetuma, nimetuma. Only his testimony, no another testimony. Lakini Bible over 40 people were testify Jesus Christ is the light of the world. Jamani, hapa nauliza swali, Sheikh akuja ajibu. Waliotuma Nabii Muhammad ni nani na wameshika shahidi nani?
Allah ndio shahidi wao.
Allah ndio shahidi. Ati wametuma, sisi tumekutuma. Na tena ametuma ikiwa mbaya moyoni mwake, jamani, ikiwa maovu moyoni mwake. Hii ni Qur'an. Na sisi tumekutuma ukuwe nabii. Jamani, hebu nisomee Injili Yesu alituma namna gani? Matthew 11:27 to 30. Nisomee nimalize na hiyo.
Mathayo 11 mstari wa 20 ngapi?
Inasemaje? 11:27. Kwanza nimeweka swali, mwalimu ukuja ueleze waliotuma Nabii Muhammad ni kina nani hawa wenye wanasema sisi tumekutuma, we sent you, Allah is witness. Kina nani hawa wameshika Allah ikuwe ni witness na wametuma? Kwa hadithi nimepata Khadija na Waraq bin Nafar, historia. Ukienda hapo ukatai hawa nione watu wengine ambayo wamemtuma. Kwa hivyo ni nani kina hawa wamtuma? Ya pili, kwa nini Allah ametuma mtu moyo alikuwa mbaya? Utasikia hadithi Nabii Muhammad wakati mdogo iliosha dhambi yake, ili malaika amemkata moyo akamfanya operation wakati yeye ni mdogo.
Lakini saa hii wakati mwaka 40 anaenda, bado moyo wake ni nini? Mbaya imejaa. Kwa hivyo hata kuosha hakuna, hakuna kuosha moyo wake.
Moyo
Hata wakati ametuma ni mbaya hivyo.
inaoshwa na damu ya Yesu.
Asante.
Tusome mwalimu.
Wacha tusikie Yesu jamii.
Wakati ule,
Wakati Mathayo 11:27.
wacha nianzie 25.
Haya.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Yesu akajibu akasema, ndio, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili,
Ndio. Ay. Hii mambo ya Yesu imefichwa wenye hekima na wenye akili, lakini
ukafunulia watoto wachanga.
na ukatufungulia sisi.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ikupendezavyo mbele zako.
Asante. 27 dakika inaisha.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
Inasemaje? Hebu sikiliza. Hakuna mahali Nabii Muhammad amesikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Iko process hapa. Ati Nabii Jibril inamletea. Hata hiyo Jibril ukimfuatilia, hiyo Jibril sio Gabriel, sio malaika ya kweli ya Biblia. Miaka 610 akakuja akampatia habari nyingine tofauti. Kwa hivyo Yesu anasema kila kitu nimekabidhiwa na Baba.
nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Na nani? Ndio? Hakuna. Ndio? Ukitaka kujua Mungu aliye hai, Yesu ndiye anafunulia binadamu. That's the secret of God, only revealed in Jesus Christ, his son only. Kwa hivyo Yesu amekuja kufunua hiyo siri ya Mungu binadamu wajue. Alafu mstari wa 28,
Njooni kwangu
njoni kwangu, Yesu anasema
ninyi nyote
ninyi wote
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye wameelewa na mizigo, binadamu wote ana mizigo wa dhambi, endeni kwa Yesu, kwa maana
nami nitawapumzisha.
mimi Yesu nitawapumzisha. Maliza.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi
Jitieni nira yangu, nijifunze kwangu. Kwa kuwa mimi Yesu sio kama Nabii. Angalia, Yesu ni nani? Si kama na Nabii Muhammad alituma na moyo ilikuwa mbaya. Yesu anasema mimi ni mpole, mpole
ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
wa moyo mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Your soul will come to rest if she find Jesus Christ as the Savior.
Wakipata Yesu.
Without that,
Mengi utaumia bure. Wewe unakuja kutuambia hapa Yesu alikuwa yuko hai, Muhammad alikufa, sio eh? Sasa kama maana yake nini? Hata kama kumtukuza nani? Yesu, sio eh? Yaani kama kufurahisha Wakristo. Kama Yesu yuko hai, amfuatani yuko hai. Wewe nikuulize tu swali la akili kwanza, mwalimu wangu hapa amenikumbusha Sheikh Salim. Kwani Ibilisi na Yesu nani amekuja mbele?
Wanashauriana wajibu dhumuni hapo.
Wanashauriana eh? Haya, nani amebaki mpaka sasa hivi? Kwa imani yake si Yesu kafa? Nani amebaki? Nani anafaa kufuatwa zaidi? Kama ni kuangalia walio hai, na hiyo ndio shida yako, basi mfuate Ibilisi.
Sasa kwa imani yao sahihi.
254 Qur'ani, nikufundishe kitu. Usije hapa na makwara ambaye hafai. Pili, mada ilikuwa simple na mtuchezee akili. Mada ilikuwa kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume wa ulimwengu mzima? Jameni, nani amesikia kama Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima?
Hakuna.
Kaja hapa Jose akatufundisha faida za Yesu. Kwa nini hakufundisha kama ametumwa kwa nani? Kwa sababu juzi wamesema ni Mungu. Sasa aliogopa hapa kusema kwamba Yesu ni mtume kwa ulimwengu mzima, akaanza kudanganya hapo Wakristo faida ya Yesu, anasamehe dhambi, anachukua dhambi, sijui kumfuata nini, ukimfuata nini, yeye ni nuru. Tunajua ni nuru, haikuwa mada. Haikuwa mada kwamba ana mamlaka kiasi gani, haikuwa mada kwamba ana nguvu kiasi gani, ilikuwa mada ametumwa kwa nani. Ungetupa aya kwamba Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima, mada ishe.
Twende hiyo 254.
254 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, sura ya pili aya ya 154
Ndiyo. Naam. Twende. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende.
inasema hivi: wala usiwaite wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu,
Naam. Wala nani? Hey, unasikia Jose, usije kuleta hapa siasa. Mtu aliyekufa katika njia ya Mungu si wafu. Mungu amekataa. Twende.
bali uhai wa kiakhira,
Unaona, wao ni uhai, wako hai kiakhira, wao ni wahai. Twende.
wako kiakhira, kiroho,
Unaona, unaona wako hai kiroho. Twende.
haujui kaifia yake.
Unaona, eh? Kwa hiyo wao ni hai, usiseme kwamba ni wafu. Wewe ndio unaita wafu na wako hai. Hiyo ni imani yako. Wewe, si kuna story ya Ibrahim na Lazaro. Na Ibrahim alikufa miaka ngapi? Lazaro kafa miaka ngapi? Na kitu kwa Biblia.
Wote wamekujia aya,
Na Yesu anazungumza kwamba huyu Lazaro anafarijiwa. Watu wakifa ni mwili tu, lakini roho iko hai, na waliokufa katika njia ya Mungu wako hai. Muhammad kafa katika njia ya Mungu, yuko nini?
yuko hai.
Usiseme amekufa,
Hii aya hawajaiona, naona wanakuja wote, ni wapi tena?
usilete hiyo porojo.
Ndio hii, andikeni, andikeni
Muhammad yuko hai, yeye si wafu. Alafu kitu kingine, Yesu alisema kwamba yuko wapi? Yuko wapi?
mbinguni bado
Amerudi? Hajarudi. Muhammad alienda mbinguni kweli? Akapewa sala tano kweli?
sana,
Alirudi naye akurudi?
alirudi siku moja,
Sasa nani mtume? Yesu ameenda dunia mbinguni mpaka leo miaka 2000 hajarudi. Muhammad alienda akafika na akarudi akiwa hai. Nani kidume?
siku moja wanauliza eti wapi?
Bado hujauliza, utajua. Utajua. Kwa hiyo ukuja mambo ya kisiasa usituletee. Haya, wewe Yesu sasa yuko hai, yuko mbinguni. Muhammad yuko wapi? Si amekufa?
Naam, naam,
Si anasema yuko kaburini? Haya, Jose akifa atazikwa wapi?
atamfuata kidume chini, subutu na miwani zake hizi.
Mbona asiende juu? Kwa hiyo wacha siasa za mambo ambazo hazifai. Ukweli, turudi katika mada hii. Porojo ambaye Pastor Ali alikuwa analeta hapa, oh, sijui anasema sauti ya Mungu. Wewe wapi Yesu alisikia sauti ya Mungu? Yesu hajawahi sikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya Mungu ni Musa peke yake. Muhammad na mitume wengine walikuwa wanaongea kupitia kwa Jibril. Kwa hiyo usituletee mambo kama hayo. Unakuja kuuliza ati sisi ni nani ulimtuma Muhammad? Kumbe unakubali Muhammad ni mtume. Waislamu takbir.
Allahu akbar!
Isipokuwa ukubali ametumwa kwa nani?
Hiyo ndio shida.
Jose akakubali Muhammad ni mtume, halafu anakatakata aya ati mtume kwa Waarabu, anakatakata asongi chini. Ashakubali Muhammad ni mtume. Sasa mada ni hii, kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume kwa ulimwengu mzima? 34:28 Qurani. Aya iko wazi, ama sivyo Waislamu? Si ni kitu kinaeleweka? Nyinyi mbona mnatuletea nuru? Tunakubali ni nuru, lakini nuru kwa nani? Ana mamlaka, mamlaka kwa nani? Amekuja kutumikia watu? Uongo. Hakuna mahali Yesu katumikia watu, hamna. Na ukitaka na aya nitakupa tena ile 7:13 Danieli katumia huyu ya uongo, haimuhusu Yesu na haikumtaja Yesu. Hakuna mahali Yesu katumikia watu duniani, hakuna mahali yeye ni mfalme katika ulimwengu, hakuna mahali ametumwa katika ulimwengu, hakuna. Hiyo aya muhusu Yesu, hiyo aya inamhusu Jibril alayhi salam, mfano wa mwanadamu, haikutaja jina Yesu. Lakini unapata Wakristo hapa maskini ya Mungu hawajui, washapofushwa macho, wanafurahi, wanadanganywa namna vile Mackenzie kadanganya Wakristo kule Shakahola akawapeleka katika kaburi. Silete hizo hizi zenyu, msilete. Furahisheni Wakristo, lakini mnawapoteza. Kesho nyinyi ndio ambao kwamba mtachomwa. 34:28 Mathayo, twende
Qur'ani ama Mathayo?
Qurani.
Qur'ani inasema hivi, sura
Tunataka aya kama hizi, sio faida ya Yesu. Faida tunajua, na faida ya Muhammad tukitaja hamtamaliza. Kwanza Muhammad amewaambia Waislamu wanapata pepo, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Haya, wapi Yesu ameambia Wakristo wanapata pepo?
Wapi? Wapi?
Hasara ya kwanza, hasara ya kwanza, mnakufa motoni.
Sehemu gani?
Sasa mtaka Waislamu tuwafuate motoni?
Subutu, aende kwa mapenzi, aende kwa mapenzi, sisi peponi.
Mwisho wa kila kitu, wewe sali, fanya utakavyofanya, lakini mwisho wa kila kitu tunatafuta janna, ama sivyo?
Na
Muhammad katuhakikishia tunapata nini?
pepo.
Wapi Yesu kawahakikishieni wa Kristo na nyinyi mnapata pepo?
Subutu. Hapa
Siende hivyo, tawabonda hapa mpaka mtanichukia. 34:28 Mathayo.
Qur'ani inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na hatukukutuma,
Naam, twende. Mungu anasema hatukukutuma ila
hatukukuleta ila kwa watu wote.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ndiyo mada. Nani hajaelewa? Kuna mtu hajaelewa?
Labda haya jamaa mapenzi, labda wafuasi wa mapenzi hapa
Nani hajaelewa? Nionyeshe mkono. Hata kina Jose wenyewe washaelewa. Haya, 15:24 Mathayo ndiyo mada. Huku kwingine mnatupeleka msituni, huko si mada. Faida za Yesu si mada, sijui kusikia sauti si mada, sijui nini mnazungumza yote, mnapiga kelele si mada. Mada Wakristo wako hapa wanataka kusikia nani katumwa ulimwengu mzima. Juzi mmetuambia Yesu Mungu, walisema wakusema.
walitamka
Sasa inamaanisha kwamba tunazungumza Mungu wao na mtume wetu, nani katumwa kwa ulimwengu mzima? Sasa wanasema Mungu wao ametumwa kwa ulimwengu mzima. Haya, ametumwa na nani? Mungu ametumwa na nani? Mbona saa ingine mnaleta vichekesho? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo anasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Akajibu akasema, sikutumwa wa wapi? Huyu ni Yesu anasema.
Na ile imekauka.
Nani hajaelewa? Hebu nione mkono. Hata wafuasi wenyu washaelewa, nyinyi wenyewe mshaelewa.
Wote washaelewa, Pastori ameelewa,
Mbona mnatupotezea muda hapa? Mbona mnatupotezea muda?
wanatumalizia bando.
Swali lako, Waislamu mnamfuata Yesu? Hapana, Waislamu tunamfuata Muhammadi, ila tunamwamini Yesu. 2:136 Qurani.
236 Qur'ani.
Wewe unamfuataje Yesu wakati Muhammad yuko? Isipokuwa tu unataka kuwa mtu wa motoni.
Sisi
Ukimfuata Yesu na Muhammad yuko, wewe unataka kuwa tu mtu wa motoni. Sawa sawa na saizi nani anatawala?
yaani hata Museveni tunaamini.
Ruto. Alafu useme mimi naanza fuata sheria za Uhuru, utawekwa ndani.
Utachekesha.
2:136.
236 anasema hivi, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Twende. Twende. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Wakristo nini? Kwa hiyo tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na yale yaliyoteremshwa.
ndio
Nasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshia, na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
sawa. Yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu tunaamini, na yale yaliyoteremshia Ismaili tunaamini, na Isaka pia tunaamini, na Yakubu pia tunaamini, na kizazi cha Yakubu pia tunaamini, na Musa Taurati aliyopewa tunaamini, na Yesu pia tunamwamini.
na Ismail na Ishaqa na Yaqub na kizazi chake Yaqub na aliyepewa Musa na Isa.
Kwa hiyo mambo yake tunaamini na tunajua ni kweli, tunajua ni mtume wa kweli. Hata kama isingekuwa Biblia duniani, Waislamu wangemjua Isa vizuri kuliko namna wanavyomjua. Namna tunavyomjua, tunamjua vizuri kuliko hawa na kitabu chao. Waislamu takbir!
Allahu akbar,
Kwa hiyo msibabaishe, kumwamini tunamwamini, kumfuata tunamfuata Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Maanake ndio kidume cha ulimwengu. Huyu Yesu ni mtume kwa Waisraeli, kwa hiyo anafuatwa tu na Waisraeli. Wewe ukimfuata ni kama kurukia tu basi ya kwenda Wajir, wakati wewe kwenye muko Western. Haya, Yahya, kazi kwako. Anaitwa Sheikh Ibrahim Junior, na sijui kama usiku utakuwa live TikTok.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama unataka kumfuata Yesu, tayarisha mtu wa kubeba hiyo mwili yako kupeleka mbinguni, tuone kama utapita hii ghorofa.
Akitaka ni hivyo, akikataa ndio hivyo hivyo.
Utadondoka chini. Wewe wacha kutupima bwana.
Wanamfuata kwa siri, hataki watu wajue. Wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na wapende wasipende wanamfuata.
Wakitaka ni hivyo, wakikataa pia ni hivyo hivyo.
Unajua shida kubwa iliyo, hebu Waislamu, hii kividole vina vidole ngapi? Mkono ina vidole vingapi? Ina vidole vitano, vyote vinatoshana. Hawa akili yao haitoshani hivyo. Hii kuna moja akili yake mrefu kidogo, kuna moja kidogo, hawatoshani hivyo.
Hata makanisa tofauti, wachungaji tofauti.
Tofauti. Sisi kwa misikiti tukienda, imamu anasema istau, waumini wanaenda nyuma, Allahu akbar. Kwa Biblia inafunza, Shawara anataka kuja kufunza. Kuna mtu nilikuwa naona anasema au anafundisha hapa. Sisi tukienda msikitini tunazungumza lugha moja, tunaelewana. Sisi tukienda China tunaongea lugha moja, tukienda Italia tunaongea lugha moja, tukienda Sudan tunaongea lugha moja, tukienda Ethiopia tunaongea lugha moja kwa msikitini. Haki ya Mungu wao wakienda China hawataenda kwa kanisani, wataelewaje chinkunkunku? Hakuna kitu wataelewa. Haikuja abisha hapa. We kama unataka kinyago, sisi wanafunzi tumefunza vile ukanyanga bana. Alafu mwalimu bado hapa, mada ilikuwa nani mtume alituma kwa ulimwengu. Wewe unasema sijui ye wapi Yesu akasema, wapi Muhammad akasema utaingia janna. Wapi wewe, wapi Yesu aliahidi mtu janna? Subutu. Mwalimu aliuliza subutu. Wapi? Wewe nyamaza kwanza, wewe umesimama, tunataka walimu umekaa. Kwa hiyo kama unataka kuzungumza, kuja kama hao wazee uzungumze. Kesho nakutayarishia Anwar hapo, akutengeneze na mafuta yako ushangae. Hebu Waislamu tuinue mkono juu. Hebu Waislamu tuinue mkono juu. Muslimiinta gacanta kor u qaadno. Usizime, gacanta kor u qaada. Haya, tukunje ngumi. Wewe unajua nini? Wewe gacanta kor u qaada bal. Ya ila haya gacanta liglig. Liglig. Qafta taadi wana ku dhufan. Haya codka furo. Ku celi bal si fiican furo. Takbir. Mchukue mpeleke kanisa yenu, kesho tukutane. Mwenye kuna swali atakuja kwa Abbas.
Kabisa. Lakini nataka nikuulize swali.
Jahannam wewe ndio unaenda. Qurani ndani ya Qurani.
Ati mimi ndo naenda? Haya, sawa. Na wewe unaenda wapi?
Mimi nikuoneshe,
Ndio nakuuliza unaenda jahannam pia eh?
mimi siendi, sipitii hata hiyo. Wewe ndio utaenda jahannam, utaenda adhabu kabur, unahangaika huko.
Haya, tuache hiyo.
Haya,
Hiyo jahannam najua ni makao yenu kabisa, hiyo ni ushakata ticket. Hatuna shida na hiyo.
tunaweza weka mada.
Nasema hivi, una swali ya kuuliza au nikuulize mimi?
Mimi iko swali hapo.
Wewe huna?
Mimi si nimefundisha Yesu ni nuru upate.
Mimi nakuuliza swali moja.
Haya,
Nani alikuambia wewe Mkristo?
kai, si ni wewe?
Ati mimi? Mimi sijakuambia wewe Mkristo wewe. Tafadhali mpe huyo. Mpatie huyo 238 Qur'ani.
238.
Wewe muuliza hata Kiswahili hujui umekuwa Mkristo.
Eti ni wewe. 238.
Huyo aliyekuritabisha haki ya Mungu alikudhulumu. Wewe hata Kiswahili hujui na umekuwa Mkristo.
Inasema hivi, anasema ni wewe.
Sikiliza Almayo hapo.
Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza hapo, Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. 238.
Inasemaje?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Wewe Almayo, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba nayo.
alilotupamba. Kuweni na nyinyi, kuweni na nyinyi Waislamu.
Kina nani? Unaona, tunaambiwa kuweni Waislamu. Swali na kuuliza wewe, mimi nishaambiwa na Mungu niwe Muislamu, mpe. Wewe aliyekuambia wewe Mkristo nani?
Marko 9:41.
Mpe, inasema wewe mpe asome.
Waislamu wasikie. Wewe umepata Muhammad, umeita Islamu, sawa?
Mpe,
Mimi naamini Yesu.
mimi aya, sikiza Almayo.
Wewe tulia, umeniuliza na kujibu na maandiko.
Almayo unataka kunijibu mambo yako. Sikiliza swali. Sisi tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kuweni Waislamu. Wewe nani alikutuma wewe Mkristo?
Mwenyezi Mungu wapi anakumwambia?
Si ni Qur'ani imesema?
Kwani hebu sikiliza hapa. Kabla Islamu hajaja, hakuna kitu inaitwa Islamu. Sikiliza hapa kwanza. Wewe tulia, si umeniuliza.
Wewe. Hakuna kitu inaitwa Kristo.
Wamemwambia wakina nani?
Nasema hivi Almayo.
Wacha nisomee maandiko haya.
Mtu asome.
Marko 9:41.
Mtu asome.
Marko 9:41.
Si kuna msomaji hapo mlimfuta kazi? Msomaji mmemfuta kazi?
Amenipa ruhusa, amenipa ruhusa.
Oh, soma basi.
Hatuna vita hapa, tunaelewana.
Kisha Almasi ukae.
Hapa ni kwa dialogue. 9:20 41.
Au uko na Unasimama ukae. Soma hiyo.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Yeyote atakayewanyosha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
watu wewe, watu wa sio Wakristo, sio one word, two words.
Amini nawaambia wa Kristo, Kristo.
Watu wa unaona mpe.
Ndio.
Kumbe yeye ni mtu wa nani?
Ya Kristo.
Dini yako Dini yako Kristo.
Kristo. Yohana 4:25. Hebu sikilizeni hapo. Yohana 4:25.
Angalia Almayo,
Tulia, umeniuliza na kujibu na maandiko.
nasema hivi, mimi nilikuuliza wapi uliambiwa kuwa Mkristo, sijauliza yeye ni mtu wa nani. Nisikilize, sijauliza yeye ni mtu wa nani. Kama ningeuliza yeye ni mtu wa nani, ungeniambia mimi ni mtu wa Kristo. Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Sijauliza hivyo. Kama ningeuliza hivyo, Marko 9:41 ingekuwa applicable.
Okay.
Sijauliza hivyo, nimeuliza hivi, sijakuuliza yeye ni mtu wa nani, nimeuliza hivi, nani amekuambia uwe Mkristo?
Umeniulizaje? Asante sana, nisomee kitabu ya Rumi 10 mstari wa 9. Hebu sikilizeni hapo.
Kumbe alikuwa anajua hajajibu.
Wewe ngoja, tulia.
Asome.
Shindano na nyundo yote sasa.
Kumbe alikuwa anajua hajajibu. Sasa ndio anabadilisha verse. Aya anasema nyinyi, subiri, nyinyi ni watu wa mtu anaitwa Kristo.
Umesema mwalimu Rumi,
You are the people of Christ. Sijauliza nyinyi ni people of whom. Mimi nimeuliza wapi unaambiwa kuwa Christian. Na hujatoa hiyo, na hiyo verse hakuna. Soma.
umesema Rumi mwalimu 10:9.
Soma 10 inasemaje?
10:9 Warumi inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Ehe. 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 Mpe. Sijauliza kuokoka, nimekiri na Almayo, sijauliza wapi nasema uokoke.
Ndio hii sasa.
Nimeuliza hivi, nani alikuambia uwe Mkristo? Hiyo ndio nimeuliza. Sio kuokoka.
Asante sana.
Angalia Almayo, sio umeokoka. Mpe, tumeokoka.
Mimi sitazungumza kuhusu kuokoka.
Nasema hivi.
Tulia niongee. Tulia niongee. Wapi nimekuwa Kristo? Nimekiri, ukikiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana.
Ni mwana. Ni Bwana au mwana?
Ngoja sikiliza hapo.
Inasema ukikiri
Yesu Kristo kwa kinywa chako ni Bwana.
kuwa, hatuna shida na hiyo.
Ngoja wewe una shida naye, hiyo ndio imeniokoa, imenifanya Kristo.
Hatuna shida na hiyo. Sema hivi, sijauliza hiyo, nimeuliza hivi, Almayo, nimeuliza hivi.
Hiyo ni
Mimi sijauliza umekiri nini. Kama ningeuliza umekiri nini, ungeniambia nimekiri Yesu ni Bwana. Sijauliza hivyo.
Wewe umekuwa Islamu umefanya nini?
Nasema hivi.
Wacha
Sikiza swali yangu, sikiza swali yangu.
Haya.
Nimeuliza hivi, sijauliza umekiri nini.
Na kusikiza tu wote.
Nimeuliza hivi, nani amekwambia uwe Mkristo?
Kwa sababu sikiliza hapo.
Toa basi.
Wacheni bwana.
Toa.
Wacheni kelele ingine. Wacheni mahadhara ingine. Tusikie hapa mwalimu.
Toa basi.
Mwalimu, wewe umekuwa Islamu kwa nini? Na umekiri umekuwa Islamu, si ndio?
Nasema hivi, mimi nimekuwa sio hivyo. Mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kuweni Waislamu, kunu muslimin.
Kabla Mwenyezi Mungu. Asante.
Qur'an inasema inna kunna min qablihi muslimin, huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha. Siko huko na kuuliza wewe, nani amekwambia kuwa Mkristo?
Maandiko takatifu ndio hiyo.
Toa andiko nasema kuwa Mkristo. Toa.
Hebu sikilizeni hapo, kwa sababu imefanya hivyo. Somea hiyo Roma 10 mstari wa 9 mpaka 10. Sikiliza, somea mpaka 10.
Leo kimeumana.
Haya.
Haisemi kuwa Mkristo, haisemi. Mimi nauliza wapi unaambiwa kuwa Mkristo? Nowhere.
Sema
God never, never and ever aliwaadvise Wakristo kuwa Wakristo. Hakuna mahali amesema be Christians.
haya, inaenda hivi, maandiko inasema Warumi 10 inaanzia 9 twende hadi 10.
Hakuna. Soma. Muongezee pia mbili nyingine.
Kwa sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Zote imezidi.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Angalia bwana Almayo. Almayo.
Kidogo tu avaa koti, kidogo avaa koti.
Zote imezidi. Anavaa zote imezidi. Mpatie hebu Almayo. Tafadhali, ile kitu nimeuliza ni very simple. Mimi nimetoa verse. Mwenyezi Mungu anasema kuweni Waislamu. Nikakuuliza wewe ni nani amekuambia kuwa Mkristo? Ni wapi unaambiwa kuwa Mkristo? Hukutoa.
Asante, tulia sasa, nimetoa.
Sasa umetoa. Hukutoa.
Nimetoa Mwanzo 9.
Hebu Waislamu alitoa huyu. Alitoa. Hukutoa.
Sasa wacha wapige takbiri basi kama sijatoa.
Hukutoa. Waislamu takbir. Takbir. Anasema sikutoa, pigeni takbir.
Ngoja kidogo mwalimu, wacha kuchochea.
Umeokoka.
Umeuliza, wacha kukimbia.
Umeokoka. Umeokoka.
Si nimekuonyesha maandiko.
Kwa hivyo umeokoka.
Nimeamini Yesu na nimekiri amekufa na amefufuka na nimeokoka.
Na umeokoka. Mpe huyo. Mpe huyo.
Hata umeenda kwa wokovu tena, lakini kwa Islamu hakuna wokovu, utapotea milele na milele.
Mpe huyo. Mpe huyo. Huyo. Unasema umeokoka, maana yake nini? Hata hujui. Kuokoka, watoto wameokoka. 15:1 Mathayo, Matendo. Hiyo aya ya mwisho niongee na Waislamu.
15:1 kitabu cha Matendo.
15:1. Wewe unasema nimeokoka, nimeokoka. Kwani unatuletea dictionary yako hapo kuokoka maana yake nini? Soma hiyo.
13:1 Matendo 15:1 inasema hivi, inasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakafundisha wale ndugu ya kwamba
15:1. Inasemaje? Ehe. Ehe. Ehe.
msipotahiriwa
Msipotahiriwa
kama desturi ya Musa
kama desturi ya Musa.
hamwezi kuokoka
Kumbe kuokoka ni kufanyaje?
mpaka upate kitu.
Sasa kama umetahiriwa tuna business na hiyo sisi. Tuna shida na hiyo. Hiyo ndio Biblia inafundisha.
Hiyo watu ambao hiyo
Sasa wewe tuna shida na nini? Sitauliza kama umetahiriwa, mimi nimeuliza kama badala ya inshallah. Basi hiyo tumemaliza. Almayo, endelea kutahiriwa tahiriwa, uendelee kuokoka okoka, sisi tumemaliza.
mada ya kesho, mada ya kesho anasema kipindi vitabu ni kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu kati ya Biblia na Qur'ani?
Kilichobakia.
Wamedai hivyo.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.